Ndugu zangu, nimerudi na mada ambayo nimeianza kuizungumza siku ya jana, mada ambayo nilikuwa namzungumzia jamaa mmoja anajiita Prophet Loy ambaye ametokea Marekani na amekuja na staili ya ajabu ambayo sijawahi kuona tangu nizaliwe, ama kwa Wakristo pia hichi kitu kinaweza ikawa ni kigeni kwao tangu wazaliwe. Kwa nini nasema hivyo? Amekuja anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu, japokuwa mitume na manabii muda wao ulishakwisha kupita. Cha ajabu na cha kusikitisha, amekuja na tamaduni ambazo sisi wa Tanzania hatuna tamaduni hizo. Amekuja na hulka au na tabia ambayo hata katika hicho kitabu chake ambacho yeye anakifuata hicho cha Biblia au ambacho anakisoma au ambacho ni kitabu chao hakijielekeza vitu ambavyo yeye anavifanya. Ni kitu gani? Yule ni mtumishi wa Mungu kama anavyosema, ni mtume wa Mungu, it's fine, ni sawa kama anavyodai yeye. Lakini ni kitabu kipi? Kila siku nasema ni kitabu kipi ambacho kinamuelekeza yeye atoboe pua, avae sometime hereni, avae nini? No, avae bangili puani, achore tattoo. Ni kitabu kipi kinamuelekeza kitu kama hicho? Hii tamaduni kaitoa wapi? Au kaitoa kwa nabii gani? Au kwa mtume gani? Au kajifunza kwa nani? Alafu na jambo kubwa la kusikitisha, ndugu zangu wa Kristo, mmejaliwa akili. Yaani Mwenyezi Mungu kila mwanadamu hapa duniani amempa akili. Sasa anakuja mtu ametoboa pua, amechora mitatu, then huyo mtu unaenda kumuelezea shida zako eti akuombee kwa Mungu. Akombee kwa Mungu na wakati yeye mwenyewe the way jinsi alivyo, Mungu hataki mwanadamu yoyote kwa vile. Kwani Mungu sikakuumba na ngozi yako iliyokuwa vizuri? Kakuumba vizuri, mashallah, ngozi yako ni nyeusi au nyeupe. Si Mungu kakuumba hivyo? Na kila mtu Mungu amemuumba kwa jinsi anavyotaka, yani Mungu anavyotaka yeye, sio mwanadamu. Mungu anavyotaka, yani kakuweka kwamba anakuona huyu mja wangu nikimweka hivi, nikimweka ana mikono, nikimweka ana sikio, nikimweka na sura hii, nikimweka hivi anapendeza. Kwa hiyo Mungu ametuumba sisi vizuri kabisa, akatupa masikio kila mmoja kwamba yani kila mmoja kaumbwa kwa jinsi, yani kwa Mungu alivyotaka yeye. Sasa umeumbwa na ngozi nzuri, mitatu ya nini? Alafu unajiita mtumishi wa Mungu, eti mtume. We ni mtume, umetokea wapi? Maana yake kwamba unadharau ngozi ambayo Mungu amekupa. Unaona hii ngozi ya ajabu, unachora ili yani unachora maumbo kwenye mwili wako ili utengeneze kitu unachokitaka wewe. Umepewa pua nzuri ya kunusa harufu vitu vibaya, ya kupata oxygen. Umeona haitoshi kwamba hii oxygen isiwe inaingilia hapa tu, ngoja nitoboe na hapa nayo hiyo inapita. Vinatengenezwa vitu kwa ajili ya wanawake, lakini wewe mwenyewe unaona haitoshi kwamba sio wanawake tu peke yao wawe hivi, na mimi mwenyewe napaswa niwe hivi. Simtukani mtu. Simtukani mtu, lakini bali naongea uhalisia. Yaani ninachokiongea ni uhalisia. Sijasema kwamba mtu ni mwanamke, no, lakini naongea uhalisia wa maisha jinsi ulivyo. Wapo watu wengi katika YouTube yangu mnanitukana na nini, lakini okay, ni sawa, ni haki yenu kusema vyovyote vile mnavyojisikia, lakini ninachokisema kinawaumeni. Ninachokisema ni uhalisia, kinawauma. Yaani ninachokisema ni uhalisia, kinafanya nini? Kinawauma. Ndio maana mtu hawezi kutukana ovyo. Kwa hiyo ni haki yenu kutukana, na mimi siwezi nikamtafuta mtu kwa sababu eti katukana akafanya nini. Sina muda huo wala kumjibu, sina muda huo. Mpumbavu jibu lake ni kumnyamazia. Ndio ya mpumbavu. Yaani mpumbavu simjibu. Mpumbavu unatakiwa umnyamazie kwa kukaa kimya. Ndio majibu ya mpumbavu hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona watu wengi sana ule mkutano mmeenda na nini, kama unavyoona watu kibao walikuwepo. Sasa kitu kingine cha kustaajabisha, yule jamaa ameishi sana Marekani na Kiswahili chenyewe kukijua hakijui vizuri. Lakini cha kusikitisha, kwa nini nasema yani cha kwanza niendelee bwana, cha kusikitisha Amekuja katika ule mkutano anaanza kusema, namuona mtu kutoka Mbeya yupo kaka hapa. Mbeya umejulia wapi wewe? Mbona unaongopea watu kiasi hicho? Ndugu zangu, mbona mnaongopewa kiasi hicho? Amuoni? Yaani mnaongopewa wazi wazi, amuoni? Hamjui kwamba mnaongopewa, amuoni kinachoendelea? Mnaongopewa wazi, dhahiri shairi mnaongopewa, amuoni? Nimemwona mtu hapa sio kutoka Singida, nimemwona mtu hapa kutoka Arusha. Umejulia wapi Arusha? Wewe ni nabii wewe? Eti Yesu kanionyesha, Yesu anasema na mimi. Wewe unajua yuko wapi? Unajua yuko wapi na anafanya nini? Nimeshukuru sana kuona komenti ya dada mmoja, nadhani sio anaitwa Neema, kama unavyoiona hapo. Huyu ni Mkristo anayejitambua, na ninakuombea dua we dada, Mwenyezi Mungu akujalie upate kuijua nuru na ukweli uko wapi. Kaongea kitu uhalisia. Sisi wa yani kasema hapo kabisa, sisi wa Kristo tunakuwa wajinga. Yaani kasema kasa na kaongea ukweli na ku appreciate sana sisi. Umeongea ukweli kwa sababu hakai hata wakatafakari hata kidogo. Yaani mnaendekeza tamaa. Mtu akishakwambia bwana ukija kwangu mkesha wa ajabu, mkesha wa ajabu anaujua yeye. Mtamwagiwa mafuta upako, si mtu kama tajiri. Mwe matajiri. Utajiri unapatikana hivyo. Ili uwe tajiri ufanye kazi, sio katukia mafuta upako. Au mafuta upako yametoka wapi? Yametokea wapi mafuta ya upako? Au kuna sehemu kuna mafuta maybe labda anatoka mbinguni, jamaa ndo anaenda anachukua na walidhaminia anaambiwa mafuta ya upako. Mtakuja kupakwa vitu vya hovyo. Yaani mtakuja kuwekewa vitu vya hovyo ambavyo hamjui vimetoka wapi. Si narudia kila siku kusema, sikashifu mtu, simtukani mtu, bali yani maoni ambayo nayatoa kwa kila mmoja mwenye akili anaelewa ninachokisema. Yaani mwenye akili ananielewa kabisa ninachokisema. Ndugu zangu, mnakoenda ni pabaya sana. Ni pabaya mno. Sawa, mmefanya mkutano wenu, kaja mtu ambaye anavaa hereni puani na tattoo. Umeenda we mzazi, we baba, we mama, umeenda na mtoto kwenye ule mkesha, mtoto kaona mchungaji katoboa pua, mtoto kaona mchungaji kachora tattoo, kesho akichora tattoo utampiga. Na kati kiongozi wa dini kafanya hivyo, we mzazi utakuwa una ubako wa kumpiga yule mtoto? Na ingali kiongozi wa dini anayejiita mtume na nabii, yeye kachora tattoo na ametoboa pua, utakuwa na ujasiri wa kumpiga? Kumpiga atakwambia nilimuona mchungaji, nilimuona mtume yule katoka wapi huko sijui, ametoboa pua na amechora tattoo. Hizo sio tamaduni zetu wa Tanzania. Sio tamaduni zetu hata kidogo. Sio Tanzania tu, kwa dini yoyote. Hichi kitu sio kitu sahihi na ni kitu ambacho hakistahili. Wapo watu ambao wanashindwa kusema, mimi nawasaidia kusema. Hakuna hata mtu anaye, maana kuna watu wengine wanasema wewe unalipwa, wewe unafanyaje? Mimi ningekuwa nalipwa si ningemshukuru Mungu. Si ningekuwa narekodia simu mimi. Ningekuwa na kamera mikubwa studio na nini na rekodi, lakini hakuna mtu anayenilipa kama mnavyosema ninyi, wewe unalipwa wewe. Jamani, niwe nalipwa kila siku ningekuwa mnaniona na nguo hizi hizi. Niwe nalipwa ningekuwa narekodia simu mimi. Mimi hakuna mtu yeyote, naambieni tena, hakuna mtu yeyote anayenilipa mimi, bali ninafanya kutokana na uchache wa elimu ambao Mungu amenijalia na uchache ambao wa maarifa Mungu amenijalia. Na nyinyi ndugu zangu niwakumbushe, kwa sababu wapo watu ambao wana maarifa kuliko mimi, wapo watu ambao wanaweza kufanya kuliko mimi, lakini mmekuwa mkipiga kelele, wewe unatumwa, unalipwa hela. Hem nipeni basi nyinyi hizo hela basi. Na mkinipa mimi nasema bwana, ni kweli sasa hivi nalipwa, napata hela nalipwa. Lakini hakuna. Natumia bando, gharama langu, gharama zangu mwenyewe, kila kitu mimi. Hakuna mtu yote ambaye ananipiga tafu, chukua bwana mdogo wangu unafanya kazi nzuri, hela ya bando nini? Hakuna. Kwa hiyo ni juhudi zetu sisi wenyewe. Na ninajua kwamba ninachokifanya Malipo yake ni makubwa sana mbele ya Mungu hapo baadaye. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya kukumbusha watu, kwa sababu huu ni umma bora wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu umeitwa umma bora ni kwa sababu ni umma unaokumbushana mema na kukatazana mabaya. That's why nipo hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mtafakari sana haya ili ambalo nimelizungumza, na ninyi kama watu wazima mlione kwamba ni jambo ambalo haliko sahihi, na wakati mwingine linapotokea ni kulikemea. Na cha kufanya, usisahau kusambaza video kama hizi kwa watu wengine, nao wakapate kupata elimu, wakapate kujua nini kitu gani ambacho kiliendelea. Kwa sababu mtu anaweza kaa anaenda sehemu tu anajiendea, mtu hajui kwamba iko vipi, imekuwaje. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana muendelee kunisupport kwa maombi. Mimi kikubwa ninachokihitaji sana ni dua yako. Dua ndio muhimu, kwa sababu hata ukisema nakurushia shilingi 5,000 ya vocha, hiyo 5,000 kesho itaisha. Lakini dua utakazoniombea itaendelea leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tuzidi kusapotiana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital.